Ni gavana wa Kiambu Daktari James Karanja Nyoro akitoa wito kwa kampuni zote za huduma za maji Kiambu kuhakikisha wanakiambu wote wana maji safi manyumbani mwao ili kuwafikia hali ya usafi inayotakikana kukomesha kuenea kwa virusi vya homa ya Corona.
We are also discussing with them, and I will be announcing that with effect from next week, there will be no water disconnections. So yes, you may not have paid your bill, and we encourage you to pay your bill, but if for any reason you have not paid your bill, they should be careful not to disconnect you.
Aidha, Gavana Nyoro ameshinikiza kampuni hizo kutoa maji bila malipo katika vitongoji duni zote kipindi hiki, huku akitaka hata wakazi wa mapato ya chini ambao wameshindwa kulipa bidhaa hiyo kwa sasa kutokatiwa maji na kupewa muda zaidi kuzilipa.
Having a discussion with all our water companies and encouraging them to stop charging people from poor backgrounds. If you are in Kiandutu, for instance, or Misri here, or Kiamburi in Kikuyu, people who are living in some areas, we are urging them not to charge them. They give them water for free.
Ni hatua iliyopokelewa vyema na wengi wa wanakiambu, huku wakisema agizo hilo limetolewa wakati mwafaka ili kuwanusuru wengi wanaokosa maji safi ya matumizi yao ya kila siku.
Vile gavana wa Kiambu amefanya jambo la busara sana, kwa sababu ni hali ya kupambana na janga la coronavirus ambayo imekuwa katika nchi yetu ya Kenya, na amesaidia sana.
Tuweke usafi ya hali ya juu, ndio at least tuone kama hii ugonjwa imeingia Kenya ya Corona kama itaisha.
Ni amri sasa ambayo imewaacha wanakiambu na matumaini chungu nzima kukabiliana na virusi hivyo. Katika juhudi ya kupigana na homa hatari ya COVID-19, kampuni za huduma za maji kaunti ya Kiambu zinatakiwa kuhakikisha kuna maji ya kutosha kwa muda wa miezi 3. Paul Njau, Runiga ya K24, Wikendi.